Shamba tuseme kama Wamasai wa Kiarabu, Masai wa Kiarabu, mabedui wale. Alikuja akawa ananoa panga lake, alafu akapita Sayyid Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akamuuliza, wewe bedui, nini unafanya? Akamwambia, nanoa panga langu, nataka kumaliza upuuzi leo. Upuuzi gani? Nataka kwenda kukata shingo ya Muhammad ibn Abdullah. Anasema miungu yote haifai, anafaa Mungu mmoja, huyu hatufai huyu. Ananoa panga. Watukufu wa Islam, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa very strong, mtu wa kikweli kweli, sio mtu anatembea kama anataka kuvaa baibui nini. Sasa lazima uwe mkakamavu, ndio Uislamu. Akamkamata, akamfunga kamba, akamkokota mpaka kwa Mtume Sheikh. Ndio Uislamu. Kufika pale Mtume kashangaa, na maswahaba wengine wako pale wameshangaa, vipi Umar? Muulizeni mwenyewe. Akaulizwa, kuulizwa anasema huyu jamaa mimi naona ananionea tu. Mimi nimenoa panga langu nataka kuja kukukata wewe Muhammad. Nimemwambia ukweli wangu, kanifunga kamba na niburuta mpaka huku naumia umia na nini. Mtume akamuuliza yule jamaa, unaonaje uwe Muislamu? Akawatazama maswahaba alafu akasema sitaki. Basi Mtume akamwambia mfungulieni basi aende ruksa, arudi nyumbani. Maswahaba wanamfungulia huku wamekasirika, kwa nini tusimmalize huyu? Anafanya jeuri mbele ya Mtume. Kaenda baada ya nyayo 40 kafikiria, akaona bila shaka yule ni mtume kweli wa Mwenyezi Mungu, maana nimekwenda nimemwambia ukweli kuwa nataka kumuua, hakukasirika. Akanitaka niingie kwenye dini yake, nikajibu kwa jeuri, akaniruhusu niondoke kwa amani, bora nikajiunge na ile dini. Akarudi Sheikh. Kufika pale akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani kuingia kwenye dini yenu unafanyaje? Mtume akatabasamu akamwambia, unasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ala, naye akasema. Maswahaba wote wakafurahi. Basi Mtume akamuuliza, kwani mara ya kwanza nilipokuambia uingie katika Uislamu ulijibu kwa jeuri kwa sababu gani? Akamwambia, mheshimiwa, sijakujibu wewe kwa ujeuri ule, niliwajibu hao watu wako wamekaa na mapanga yao hapa, utadhani wao ndo Sayyid Israel, kama vile wao wanafikiria kuua tu, wana hasira hawa. Wewe nakuheshimu, wewe mheshimiwa kabisa, wewe nakupenda kwa sababu wewe ni mtu mwema kabisa na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana nimerudi kwa heshima yako, kwa sababu wewe hukunikasirikia kabisa. Lakini hawa jamaa wananitazama, wanatamani wanimalize. Hawa ndo niliowajibu jeuri hawa. Maswahaba wote wakatabasamu, wakaona da, jamaa katugundua kama sisi hatutaki maziara, maana hawataki maskhara maswahaba. Lakini tunapata darsa kwamba tuige tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa mpole. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Mtume alikuwa mpole Sheikh. Hata wewe ukiwa unawalingania watu katika kheri, waambie kwa lugha nzuri ya upole. Usiwaambie kama ile dini yako wewe, na usiwaambie kama ile pepo yako wewe. Kuna watu hapa namna ya kufikisha kwao dini ya Mungu kwa watu, Allahu Akbar. Kama ingekuwa wao ndo mtume, asingeingia hata mtu kwenye dini. Manake utadhani hiyo pepo mali yao wao.